Yoyote anayeyaona maisha yake ya mbele, kuna namna anavyoishi. Unapoamini kwamba baada ya miaka 10 mbele nitakuwa na kiwanda, kuna namna ambavyo utaishi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kushindwa kuwa na maono mbele, yaani wewe unaona labda tufanye unafikiria kwamba baada ya miaka 5 mbele I'm going to die, nitakufa. Unafikiri kuna kitu chochote hapo utakifanya? Kwa hiyo yule mwenye maono ambayo yanapimika ya miaka 10 baadaye, kuna jambo analifanya hapa ambalo ni la msingi. Kijana yuko busy anafanya vitu ambavyo vina thamani. Huyu kijana sasa ataishi katika mazingira ya uhalisia wake. Hata akikutana na mtu ambaye anaweza kumdanganya, atajua kabisa huyu anataka kuniondolea njia, anataka kunitoa kwenye reli. Na tumekuwa tukidanganywa. Yaani yule anayedanganywa mara nyingi manake hana misingi ya maisha yake. Ukiwa na misingi ya maisha yako kabisa, unaifanyia kazi, umeiandika sehemu, unaiona kwenye ndoto yako, hakuna wa kukudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupo kudanganya, nitadanganyika, lakini kuna muda nitakuja kugundua kama nadanganyika.